KTN News kutoka hospitali ya Mama Lucy, Nairobi.
Alikuwa mtangazaji wa runinga Esther Arunga ameachiliwa kwa msamaha baada ya kuhukumiwa kifungo cha miezi 10 gerezani kuhusiana na mauaji ya mwanawe wa kiume mwaka 2014 nchini Australia. Mahakama nchini Australia ilimpata na hatia ya kutoa taarifa za urongo kwa idara ya polisi akijaribu kumkinga mumewe Quincy Timberlake katika kesi ya kuua bila kukusudia. Marehemu Sinclair Timberlake alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 3. Mwanahabari Cecilia Wakesho Mathuva na taarifa hiyo.
Jumatatu wiki hii Esther Arunga alikiri makosa ya kutoa taarifa za uongo kwa polisi katika kesi ya kuua bila kukusudia mwanaye Sinclair Timberlake inayomkabili mumewe Quincy Timberlake, akisema kwamba alilazimika kudanganya maafisa wa polisi kama njia ya kumsaidia mumewe asiadhibiwe. Timberlake alipatikana na hatia ya kumuua Sinclair aliyefariki kutokana na majeraha ya kupigwa na kifaa butu kifuani mwaka 2014 nyumbani kwao karibu na mji wa Brisbane nchini Australia. Hata hivyo, ilibainika kuwa Arunga alikuwa ametoa taarifa za uongo mahakamani kwamba Sinclair aliyekuwa na umri wa miaka 3 alifariki baada ya kuanguka. Kwenye maamuzi yake, jaji wa mahakama mjini Brisbane alisema kuwa ni kwa misingi ya huruma kutokana na hali ya Arunga aliyedhihiri kutatizika kiakili ndipo ameachiliwa huru japo kwa masharti. Jaji aliongeza kusema kuwa mila na desturi za Arunga zinachangia pakubwa katika hali yake, kwani alikuwa ametatizika pakubwa kiakili kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Arunga sasa yuko huru baada ya kuepuka kifungo cha miezi 10 jela, lakini anakabiliwa na masharti chungu nzima. Sasa atatakiwa kuripoti kwa afisa anayesimamia masharti hayo kwenye siku atakazoamriwa. Pia ametakiwa kupata kibali kuhusu anakoishi na hata kazi anayoifanya, mbali na kibali cha kutaka kusafiri nje ya Australia. Arunga aligonga vichwa vya habari mwaka 2010 kwa kujiuzulu ghafla kazi yake kama mtangazaji wa runinga na kisha kujihusisha na kanisa lenye utata la Finger of God. Baadaye akakamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya kujihusisha na kundi haramu. Aidha, Arunga aliyetangaza hadharani wakati huo kuoana rasmi na Quincy Timberlake aliwashtaki wazazi wake kwa kile alichosema ni kuingilia maisha yake na uhuru wake. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.